Bila shaka tukitoka katika masuala ya michezo, nataka tuelekee katika kaunti ya Nakuru ambapo waziri wa usalama wa kitaifa Kipchumba Murkomen kuanzia sasa anatarajiwa kuzindua rasmi zoezi la usajili wa Wakenya ili kupata vitambulisho, hafla itakayofanyika jijini Nakuru. Ni zoezi ambalo maafisa wa usajili watakuwa wakitembelea maeneo tofauti nchini, kinyume na hapo awali ambapo usajili huo umekuwa ukifanyika katika ofisi za usajili wa watu. Mwenzangu Ken Gashuhi anafuatilia taarifa hii, anaweza kutufahamisha ni kipi ambacho tayari kinajiri kule katika jiji la Nakuru. Je, waziri ameshafika? Je, tayari maafisa hao wameanza kuingia katika mchakato huu, na kwa nini labda mchakato huu, hatua hii imeweza kuchukuliwa? Gashuhi.
Naam, Yeri, ni kwamba waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen ameshawasili jijini Nakuru, ila bado hajaweza kufika katika uwanja huu wa hapa eneo la Shabab jijini Nakuru ambapo wanatarajiwa kuzindua rasmi zoezi hili. Lakini hapa nilipo niko na mmoja wa maafisa kutoka idara hiyo ambayo inahusika katika usajili wa Wakenya katika kuwapatia vitambulisho ambavyo ni stakabadhi muhimu katika shughuli tofauti za kiserikali. Na hapa tuweze kujua jina lako na pia uweze ukatueleza ni shughuli gani hii na pengine lengo lake ni lipi, mnaweza kulenga kikundi gani cha Wakenya?
Mimi kwa majina naitwa Agri Masai. Agri Masai ni msajili wa watu katika idara ya usajili wa watu. Tumekuja hapa kwa zoezi la kupea Wakenya vitambulisho bila malipo. Mliona wananchi kule Kibera walienda kwa rais wakamwambia wanakosa kujiandikisha na kupata vitambulisho kwa sababu ya gharama ya kupata kitambulisho. Kwa hivyo waziri anakuja hapa kuzindua zoezi la kupata vitambulisho bila malipo. Baada ya hapa, kila mahali Kenya tutakuwa wafanyikazi wetu wakitembelea wananchi katika sub-counties, katika ward na katika county, ili wananchi waweze kujisajili na kupata vitambulisho vya kwanza bila malipo.
Na kumekuwa na tetesi kuhusu usajili wa watu kupewa vitambulisho katika maeneo ambayo yako katika mipaka ya nchi, katika maeneo ya ukanda wa kaskazini mwa Kenya, katika maeneo yenye inakaribiana na nchi jirani ya Uganda, kule Tanzania. Pengine ujumbe wako ni upi swala hili, usalama wa Kenya uko namna gani kuhusu swala hilo nzima?
Unajua, sisi kama idara ya watu, rais alisema tutatoa vetting. Sisi tumeweka mikakati maalum, mikakati mizuri, mikakati yenye inashinda hata vetting, kwa sababu kwa saa hii ni vigumu sana mtu kusajili raia mwenye sio Mkenya. Ninamaanisha namna hivi, hapo mbeleni kamati ndio ilikuwa inakaa, ndio inasema huyu ni Mkenya, lakini kwa saa hii tunataka mzazi atuletee mtoto aseme huyu mtoto ni wangu na mimi ni Mkenya, niko na kitambulisho, niko na mtoto ako na barua ya kuzaliwa, alafu chifu yake. Na nyinyi mnajua machifu wanajua, machifu wanaandikwa katika sublocation zao. Chifu anasema huyu ni baba na mimi najua huyu ni mtoto yake. Kwa hivyo saa hii tuko vizuri sana, kwa sababu tukisajili raia mwenye si Mkenya tutaweka chifu ndani. Tukisajili raia mwenye si Mkenya, ule mtu alikuja akasema yeye ni mzazi, yeye ni mama ya huyu mtoto ama yeye ni baba ya huyu mtoto, tutashika tuweke yeye ndani. Kwa hivyo sisi kama idara tumeona ile mikakati tumeweka ni mikakati mizuri sana, na hiyo ndio mikakati imekuwa ikifanyika katika sehemu zingine katika Kenya. Watu wanalia ati watu wa Northeastern. Mipaka iko kila mahali. Busia sio wa Somali, Busia ni Waluya, Bungoma ni Waluya. Ukienda katika sehemu ya Nyanza, Migori, Kuria au tumeweka. Ukienda katika Pwani tuko na sehemu kama Kwale, Taita Taveta, hizo zote Ni sehemu za mipaka ya nchi, na tumeweka mikakati maalum, na saa hii nataka kuhakikishia wananchi ya kwamba ile mikakati tumeweka ni mzuri sana. Kwanza ni rahisi, ni rahisi kwa sababu wananchi si ati wangojee ati mpaka watu wakuja wakae katika ndio waamue maneno yao. Wakenya wanapata tu vitambulisho kama Wakenya wengine. Tumeweka ile kitu yenye tunaita discrimination imetolewa. Kwa hivyo hii mikakati ni mizuri sana na tunajua itasaidia Wakenya.
Shukran sana. Niweze kuzungumza na baadhi ya ambao wameweza kufika hapa kuweza kujisajili, mmoja wao akiwa hapa kijana karibu hapa. Tueleze jina lako, ni mara yako ya kwanza kujisajili au vipi, na unajihisi vipi kushiriki katika zoezi hili?
Yeah, my name is Victor Ngigi. It is my first time applying for an ID, and I feel it is quite efficient for those people who are unable to do it without the financial, with the financial restraints that especially is curbing the people around the slum areas around here in Nakuru. Yeah, it is my first time applying for an ID. I'm 20 years old. It has been 2 times late. Though for me today, it's not my lucky day because they required the original certificates. Mine are quite far for the moment.
Okay.
Yeah.
Shukran sana. Tuweze kuzungumza na mwingine hapa, tueleze umefanikiwa kujisajili kama ama kupata ile kitambulisho ama umeweza kupiga hatua yoyote katika kujisajili huku?
My name is Favor Mboi Kioko, and I'm from Nakuru. Today I chose to come here and register for, it's my first time registering for the ID, and I can say the experience has been fast and it's reliable for all Kenyans since it's free and you don't have to pay for it. And now I've been issued my waiting card to wait for the identification card to come out. Yeah.
Shukran sana. Hawa ni baadhi ya watu ambao wameweza kufika hapa ili kujisajili na kupata ile stakabadhi ambayo huitwa kitambulisho, muhimu sana katika shughuli rasmi kimasomo na katika shughuli ambazo zinahusisha serikali. Hapa kama ulivyosikia ni kwamba zoezi hili watu watakuwa wakijisajili bure. Mara ya kwanza unajisajili bila malipo yoyote hapo kinyume na hapo awali ambapo serikali ilikuwa imeanza kuweka zile ada ambazo zilikuwa zinafanya baadhi ya vijana kuondokea zoezi hili ama kukaa miaka kadhaa kabla ya kujisajili ili kupata kitambulisho ambacho kinahusisha ama kinahusika katika shughuli kama vile kupiga kura na katika shughuli zingine muhimu. Na hapa tunatarajia kwamba waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen ataweza kuwasili hapa na kuzindua zoezi hili rasmi dakika yoyote kufikia sasa. Kwa sasa kwako Yeri.
Shukran sana Ken Gashuhi kwa kuweza kutupasha mikakati hiyo ya kuhakikisha kwamba wakazi wa Nakuru na maeneo mengine wanapata vitambulisho vya kitaifa. Tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuangazia masuala mengineyo katika sehemu ya pili. Tutakuja kuangazia majukumu na hatua na nafasi ya mabunge ya kaunti. Usiende mbali.